Uchaguzi na Mipaka ya IEBC, ambapo kundi la vijana na wanaharakati waliandamana wakilalamikia kutojumuishwa kwa vijana katika mchakato wa kumsaka mwenyekiti mpya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC.
Na sisi kama vijana tumesema, Rais, vijana wengi waliapply kazi ya IEBC na tumeona kwa wale vijana ambao wameapply hakuna kijana yote amekuwa shortlisted. Na tunasema Nyachae lazima aende nyumbani.
Kuna vijana ambao waliapply for the IEBC commissioners. Over 200 young people walipeana submission zao kukuwa commissioners kwa IEBC. Lakini selection panel ikiongozwa na Dr. Makanda walifanya mambo yao and they ensured that no young person was shortlisted. And therefore, as a young people of this country, we have converged here today to tell the selection panel that we must have a young person as commissioners. Vijana power! Power!
We need the selection panel to select our young youths. The youths are very competent. They've gone to the university. They're educated enough and they should be in these spaces. They are the ones who are supposed to be occupying these spaces.
Sisi tumeghadhabishwa sana na ile mambo inaendelea kwa hiyo boardroom. Hii mambo ya kuleta wazee mahali nafasi ya vijana imefika, tumesema imeisha. Sisi tunasema Nyachae, tafadhali, wakati huu ni wakati wa vijana. Hii mambo ya kuweka wazee wanapelekwa kama report control tumekata.
Mtazamaji, hizo zilikuwa ni picha za hapo jana ambapo vijana walikuwa wanaandamana na kulalamikia kunyimwa nafasi ya kuteuliwa kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC. Aidha, walimtaja Charles Nyachae kwa kusema kwamba hana maadili tosha ya kupatiwa nafasi au kufanyiwa usaili wa kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC. Mtazamaji, kumbuka taarifa ndio hii kuhusiana na usaili wa makamishna wa IEBC na pia nafasi ya mwenyekiti wa tume hii.